One of the toughest struggles for the believer is the flesh. Many of us would be so much better off if we could ever get our flesh under subjection. Uh-uh, don't do that in the house of God. Now listen, when the flesh wants control, you got to let the spirit rise up and lead you.
Ehe, mna lipi la kutuambia? Nafikiri kanisa, wachungaji, bado muendelee kusimama kwenye zamu yenu. Hatusemi hamsimami kwenye zamu yenu. Kama Biblia iliandika kwamba mtoto asinyimwe kiboko, si mtoto, si ndio? Ili awe na maadili mazuri. Basi hata kanisani ni mahala pa kuheshimiwa. Tunaomba wachungaji, ongezeni nguvu kwenye nyumba ya Bwana, kwamba kwenye nyumba ya Bwana njoo 1 2 3. Lakini pia anayekuja kwenye nyumba ya Bwana basi aikute nyumba hiyo wale wenyeji wamevaa vyema, si ndio mapasta? Naamini kuna lipo la kujifunza. Naamini binti ambaye umetazama leo The Spirit, nenda kanisani ukiwa unaenda kumwambia Mungu haja ya moyo wako, ukiwa unaenda kutafuta uwepo wa Roho Mtakatifu, ukiwa unaenda kwa ajili ya kumimina moyo wako kwa Bwana, ukiwa unaenda kwa ajili ya kuabudu katika roho na kweli. Sio unaenda kanisani kwa sababu unatamani sasa kuonesha wote wa kanisani kwamba hii ndio fashion mpya ambayo imeingia mjini. You know baby girl, no, kanisani sio mahala pa kuslay. Sawa, eh? Ubarikiwe na hako kwa ukweli.
Mathayo 7:7-9. The Spirit Show. The Spirit Show.
The Spirit Show.